Hakuna namna, hakuna namna watani zetu watamsahau Stephane Aziz Ki, iwe anacheza mpira hapa au ataondoka hapa, jina lake litabakia kwenye kumbukumbu yao, namna anavyojua kuwashona. Kwa hiyo ukisikia watu wanamtaja Stephane Aziz Ki kila mada, kila muda, mtu kazungumza jambo, Azizi yuko Dar es Salaam, mtu yuko zake mkoani, kamtaja Azizi. Kakaa mtu na biashara zake, kamtaja Azizi. Ujue tayari huyo mtu kipele kimeshaanza kuwasha, anasubiri siku ya kukunwa. Na mkunaji ni nani? Malizia. Kwa hiyo Azizi, yes. Yaani ukiona tu mtu amekaa tu mahala, Azizi hajacheza, yeye anazungumza Azizi, Azizi hivi, Azizi hivi, Azizi hivi, jua tayari kipele tayari kimeshaanza kuwashwa. Na hicho kipele kinamhitaji mkunaji, na huyo mkunaji ni mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki.
Anamhitaji.
Atawakuna wote wanaowashwa kuhusu yeye, atawakuna, wala wasiwe na haraka. Siku itafika watakuja na atawakuna. Mkunaji yuko vizuri. Maana ni kama wivu sasa. Maana ni kama wivu. Yaani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobetto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa.
Kwa kuna watu wanaumia.
Na juzi juzi tu hapo umetangaza umeoa. Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maanake ni unaitafsiri vipi?
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobetto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Maanake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu.